Queen, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Hongera kwa ulichokifanya siku ya leo kwanza. Nataka kufahamu wazo hili lilikuja wapi? Timu yako imekushauri kufanya hivyo, uliamua mwenyewe?
Mimi pamoja na timu yangu tumeamua kufanya hivyo.
Okay. Wow. Na labda pengine watu ambao wamekuja hapa leo umewasaidia, how do you feel baada ya kutoa msaada?
Well, najisikia vizuri kwa sababu cha msingi it doesn't matter ni kwa kiasi gani. Ule moyo tu wa kutoa unaotakiwa. Naamini the fact kwamba tumewafikiria kuna watu wanahitaji futari na hawana uwezo wa kufuta na tukawapa. Naamini hata kwao imewatia joto na wamesikia kupendwa. Nani ambaye hapendi jamani kutembelewa na watu afu wampe na kazawadi?
Umefanya mwenyewe au kuna some watu ambao wamekusupport nyuma hii?
Nifanya na of course na team na watu ambao wamenisupport, ni post kwenye page yangu. Hakuna Matata, Zaidi Recyclers, hao watu wa mazingira na mwakilishi wao amekuja. Kuna shule ya msingi iko Arusha na pia wamenisupport. Hata hivyo ni muda mfupi sana, nimeannounce kama siku 3 afu tukafanya. Kwa ninawashukuru hata ambao wameweza pamoja na muda kuwa mfupi bado wameweza kujitoa kusupport kitu na imefanyika, imewafikia walengwa.
Okay. Kwenye mwezi huu mtukufu, by the way, watu wengi wamekuwa wakifuturisha, especially watu wenye nafasi kubwa kama wewe Queen, unaelewa eh? Na wengi wamekuwa wakilalamika kutoa misaada kwa watu ambao sio kwa walengwa sio. Wewe leo tumeona umetoa kwa wahitaji. What's your take? Uliogopa kutokana na hiki ambacho kinazungumzwa kwamba watu sasa hivi wanalenga watu ambao like wenye followers au wanapiga piga maself na nini, ndio maana ukaamua leo kuja kusaidia walemavu? I mean watu ambao hawajiwezi.
Nadhani inakosa maana ukitoa kwa mtu ambaye hahitaji. Naamini inakuwa ina maana zaidi na uzito zaidi ukimpa mlengwa. Ukichukua leo begi la hela ukampelekea Mo, ina make sense? Haina maana. Lakini kuchukua hiyo hela ukaenda kumpa mtu ambaye kupata 500 kwake ni kazi. Sasa naona leo Mungu kamkumbuka. Yeah.
Na labda nini special ambacho ungependa kuongea kwa watu wenye nafasi kama wewe, ushawishi na nini na vitu vingine kama hivyo, especially katika kusaidia watu kwenye mwezi huu mtukufu na miezi mingine? Tunaamini mwezi mtukufu ndio mwezi wa baraka by the way.
Kwamba labda ni kwanza niweze kusema nipongeze watu wote ambao wamejitoa kwa namna yoyote ile. Haijalishi umetoa kwa ambaye anacho ambaye hana. Ule moyo wa kutoa tu ni sadaka tosha. Na niendelee kuwaambia kama tuendelee kufanya hivyo. Hii jamii inatuhitaji. Kila mtu anamhitaji mwenzake. Hata uwe na hela vipi unamhitaji mtu mwingine awepo ili uweze kusurvive. Huwezi kuishi duniani mwenyewe, tunategemeana. Kwa tuishi kwa upendo, tupendane, tuendelee kutoa zaidi kusaidia jamii yetu.
Kuna waliokosa labda pengine ulitegemea kuwafikia watu, imekuja watu wametokea wengi na nini.
Inatokea. Lakini cha msingi hicho ambacho tutaka kutoa tumekitoa. Tunatoa, hauwezi kumgusa kila mtu. Unakuna pale ambako unaweza kufikia wewe.
Kuna ile labda kutegemea watu watakuwa wengi hivyo, lakini watu wamezidi zawadi ambazo ama misaada ambayo uliandaa.
Watu ambao tulikuwa tumealika, tulialika kwa unajua, ukitaka kusaidia unajua kabisa naweza kugusa idadi fulani. Yeah, kwa hiyo tuliorganize kukusanya watu fulani, japokuwa wameongezeka watu wengine, lakini sio mbaya.
Utaratibu wa kupata ulikuwaje? Kuna mtu pengine anajua kwa nini Queen mimi hakunifikia like na yupo Msasani hapa ambapo leo kuna watu wa msaada. Utaratibu ulikuwaje?
Tuliandika, tulitangaza ile kwamba tutakuwa sokoni pale msikitini. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni atakayeona tangazo. Vile nilituma pia, kuna jana walikuwa pia kuambia kwamba siku fulani tutakuja kutoa hivyo vitu.
Okay.
Yeah. Kwa ambaye hajapata, kama Elizabeth akugusa, atakugusa mtu mwingine huko.
Okay. Hongera na asante sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura, Ashura Bakari.
Okay. Okay, labda umejisikiaje leo kuweza kusaidiwa? Queen ikaweza kusaidia msaada uliopata, umejisikiaje baada ya kupokea msaada siku ya leo?
Mimi nashukuru tu kwa ajili na matatizo ninapokaa na watoto wangu, ile shida ninayokuwa nao, uwezo ule sina.
Okay. Umepewa nini na nini labda? Umepewa nini na nini labda?
Humu sijaangalia.
Okay.
Sijaangalia kama nini zilizokuwepo humu ndani.
Okay. Kwa mara ya kwanza nasikia taarifa kwamba Queen Elizabeth atakuwepo kusaidia watu hapo, ulipokeaje?
Yaani nimesikia tu mimi, nilikuwa napita tu natafuta, nikakutana na huyu kaka, akaniambia kuna sehemu, na nikasema mimi mwenyewe sijui, nimefika hadi Masaki kule. Si yani mpaka nimerudi mpaka si yani nilishukuru nilikuwa naondoka nyumbani.
Okay. Una watoto wangapi?
Nipo wako watatu.
Okay.
Mmoja asoma la tano, mmoja la sita, mmoja la pili.
Okay. Maneno gani labda unaweza kumwambia Queen Elizabeth kwa msaada ambao amekupatia siku ya leo?
Msaada alioletea mimi bado sijajua ni nini.
Sawa, hata kama hujajua maneno gani hata ya kushukuru.
Nimemwambia na nimesema asante. Mwenyezi Mungu anisaidie, ampe wepesi ili wakupata Ni hela ya kutusaidia watu kama sisi tusiojiweza kama mambo kama haya. Kwa ajili nina shida sana. Hadi mwanangu amefunga Ramadhani lakini uwezo hata kununulia kanzu sina. Niitwa Madi.
Asante.
Kwa jina naitwa Frank Matias Thomas.
Labda kwa mara ya kwanza taarifa kwamba Queen anasaidia pale ulizipata wapi?
Nimezipata maeneo ya baharini kule, kwa maeneo ya Koka. Kuna rafiki yangu alikuja ndo akaniambia nenda kule, kuna sister anatoa misaada, kwa na wewe unabidi uwahi kule, unaweza ukafanyikiwa na kupata msaada kidogo.
Wewe ni mvuvi au?
Mie sio mvuvi. Mimi nilikuwa dereva bajaji ila nilipataga tu ajali.
Umejisikiaje labda siku ya leo umeweza kusaidiwa msaada umepata kutoka kwa Miss Tanzania Queen Elizabeth?
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nguvu, awe na imani kama hii ya kujitolea kusaidia watu. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na msaada wake.
Kwa namna moja ama nyingine unahisi kuna changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kwenye mwezi mtukufu hata kama umezitatua?
Zipo changamoto ambazo nimekutana nazo kwenye mwezi huu mtukufu. Mojawapo kama hivyo, tunakuwa tuna struggle tu, ikifika muda basi tunavizia kwenye majumba ya ibada tunapata riziki.
Neno moja labda kwa Queen Elizabeth.
Neno moja kwa Queen Elizabeth. Yaani mimi nampongeza tu sana, awe tuna moyo kama huo wa kusaidia watu kama sisi.
Asante.
Nashukuru.